La Simba Sports Club mnyama hilo lilikuwa linawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Yote hii ni kuianza safari ambayo wanakwenda kucheza mchezo wao wa pili dhidi ya CS Constantine ya kule nchini Algeria. Tunaona wachezaji wa Simba hao wakiwa wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Ni usiku kweli kweli ya saa 7, lakini wanaanza safari hii kuelekea katika nchi hiyo. Mchezaji mmoja badala ya mwingine wanashuka. Wachezaji wa Simba hao wakiwa wanawasili hapa mmoja badala ya mwingine. Ni saa 7 ya usiku hii, lakini wako tayari kuianza ile safari ya kuifata klabu ya CS Constantine nchini Algeria. Kumbuka tu watani wao wa jadi Young African wao waliwasili hapa mchana na kusafiri kuelekea huko huko nchini Algeria kuifata MC Alger, lakini mara hii ni zamu ya mnyama Simba Sports Club pamoja na benchi la ufundi lote likiwa lina wasili hapa na kuelekea kuifata CS Constantine. Kumbuka tu kwamba yeye mnyama Simba katika mchezo wa kwanza alipata matokeo ya alama 3 kwa kumfunga hapa nyumbani FC Bravos goli 1-0, lakini awamu hii anamfuata CS Constantine ambaye naye alipata matokeo katika mchezo wake wa kwanza. Benchi la ufundi hilo likiwa linatoka mmoja badala ya mwingine kuelekea kuifata kocha Selemani Matola huyo akiwa anafika hapa. Kocha msaidizi wa klabu ya Simba Sports Club Selemani Matola akiwa anawasili hapa, lakini Zimbwe Mohamed Zimbwe naye akiwa anafika hapa. Akiwa anawasili hapa kutoka kule. Golikipa Ali Salim akiwa anatoka hapa, golikipa Ali Salim.
Kwetu ni mchezo muhimu, lakini pia ni mchezo mgumu sana. Tupo away, lakini tunaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri.
Unadhani itakuwa ni rahisi au ugumu kiasi gani kuelekea mchezo dhidi ya Constantine?
Kama nilivyosema kwamba utakuwa ni mchezo mgumu. Wenzetu nafikiri walipata ushindi katika mechi ya kwanza, lakini sisi pia tulipata ushindi katika mechi ya kwanza. Kwa hiyo tupo away na sisi tunafahamu uzuri wa wenzetu wanapokuwa katika viwanja vyao vya nyumbani, lakini nafikiri pia hakuna sifahamu ubora wetu pia tunapokuwa katika mechi za away pia. Kwa hiyo maandalizi, naamini maandalizi ambayo tunayafanya tunaenda kupata matokeo mazuri.
Kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea mchezo huo?
Kikubwa tunafahamu ugumu wa mchezo ambao tunakutana nao, lakini pia focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili tuweze kuendelea kuwa katika nafasi nzuri.
Kwa ambacho alichokifanya Constantine kupata matokeo ya mchezo wa kwanza ugenini, wanakuwa wanaongoza kundi sasa, japo walipata ushindi wa goli 1. Mnawatizamaje? Kwa sababu inaonekana pia ni threat kupata matokeo ugenini dhidi ya Sfaxien.
Yaani kweli, lakini hata sisi pia tushawahi kupata matokeo ugenini. Kwa hiyo si jambo la kushangaza sana. Nafikiri tuna uzoefu pia sasa hivi wa kucheza mashindano haya hasa katika mechi za ugenini pia. Kwa hiyo naamini maandalizi ambayo tunayafanya tutakuwa na matokeo mazuri.
Simba hao wakiwa wanawasili hapa, wakina Shomoka, wakina Shomari Kapombe, lakini wakina Aishi Manula wakiwa wanawasili. Golikipa wa Simba Sports Club huyo Awesu mtaalam kabisa akiwa anawasili hapa, lakini pia wachezaji tunaona hapa mmoja badala ya mwingine wakiwa wanawasili. Kibu Denis, Kibu Denis, Kibdenga, Kibu Denis shwari au wakiwa wanawasili hapa, lakini ukiwafuata kule wengine tunawaona.
Yeah, we are here for you.
Kocha Simba akiwa kinaendelea kuwasili hapa mmoja badala ya mwingine. Tunawaona wachezaji wa Simba wakiwa wanaifuata CS Constantine wakiwa wamejipanga kweli kweli. Golikipa huyo Pinpin Camara, Spiderman Mdaka Mishale akiwa naye yupo katika safari hile ya kuifata CS Constantine pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, kiungo kitasa kwelikweli wa klabu ya Simba Sports Club, wakiwa na Pinpin Camara.
Sir, how are you, sir?
Tanyonga hiyo.
Okay. Your first match away, you are going to face Constantine in away ground.
Jamani, huyu nani?
What's so special can you expect from you?
Constantine is a very good side. They won their first match away from home in Tunisia. They're top of the log in Algeria. Very good defensively organized team, well coached. We expect a really, really tough, tough match, and we really have to be on point to be able to get a result away from home. But we prepared. We've created a game strategy that we'll go to Algeria with, and let's hope our players can execute, and we're quietly confident that we can get the result away from home.
For what he did against Sfaxien, I mean, winning away and leading the Group A. What the precaution do you take before facing Constantine?
Yeah, we have to do everything perfect. When we play matches like these, we've realized already in the first group match that it's not going to be easy. We saw against Bravos, the first half was good, but the second half they came at us, and the level of competition is quite strong, and we in the group of death, and in the group of death, yes, you have to win your home matches, but also you have to get points away from home.
So you believe this is a group of eight?
Yes, group of death. Very strong group. Bravos is a very strong team, and Sfaxien and Constantine, top of Algerian league, definitely a very, very tough group.
So every player are ready for the game, or some players can miss this game?
Yeah, still Kagoma is in the final phase of rehab, and Joshua Mutale had another small setback. He didn't travel with us.
Thank you.
Thank you, guys.
All the best.
Simba Sports Club hawa wakiwa wanasafiri Jean Charles Ahoua, Constantine wanaifuata Algeria, Pin Pin Kamara, Edwin Balua, wakiwa wanasafiri ndani ya Simba Sports Club. Tunamwona Leonel Ateba huyo, lakini pia Pinpin Musa Kamara akiwa wapo hapa katika jinsi ya kuanza safari kuelekea Pinpin Kamara huyo, Fabrice Luamba Ngoma huyo, benchi la ufundi.